Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, hii ni Star TV Tanzania mtazamaji, asante kwa kuungana nasi muda huu mpaka pale tutakapokwenda kuhitimisha matangazo. Karibu sana popote pale ulipo na unaendelea kufuatilia matangazo haya. Basi ni wasaa mzuri kabisa ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kukusogezea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Army. Naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Na mtazamaji, ni muda basi mzuri wa kuweza kukaribia mpaka pale tutakapofikia tamati, na kukumbusha una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo haya kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania. Utaratibu wa leo.
Naam, siku ya leo tutafungua kipindi chetu na wimbo kutoka kwaya ya The Living Hope. Mara baada ya wao kuimba, itafuatiwa kwaya ya Gilgal Sekondari ambayo italeta wimbo mkuu wa mkutano kwa ajili ya kuendeleza lile somo ambalo mwinjilisti Andrew Chikwanda aliishia, hatari kubwa kwa kiongozi, sehemu ya 4. Kwa hiyo tutaendelea pale tulipoishia siku ya leo.
Asante sana. Basi bila kupoteza muda, naomba tumlete yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya ombi kwa siku ya leo, ndiye atakayetufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo kwaya ya The Living Hope kutoka Gilgal itakuja hapa, na baada ya hapo wimbo mkuu wa mkutano na baadaye kabisa basi mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwa hapa kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo wa somo letu ambalo linasema
Hatari kubwa kwa kiongozi, sehemu ya 4.
sehemu ya 4. Mtazamaji, karibu sana, bila kupoteza muda, ni wasaa wako mzuri kabisa wa kuweza kuanza rasmi kufuatilia matangazo haya. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo.
Makrina Peter.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi wako, umeweza kuwa pamoja nasi tokea masaa ya asubuhi mpaka muda wa masaa ya usiku. Na saa hii tunapoenda kusikiliza neno kutoka kwa mhubiri wako, naomba uweze kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu aweze kutawala ndani yetu. Pia naomba uweze kuwabariki na wasikilizaji mbalimbali katika mikoa mbalimbali na nje ya nchi. Baba yetu wa mbinguni, naamini utakuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amin.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana, kajihisi kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena, kiwa narejea kwake ndipo ninatambua ananikumbuka. Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana, kajihisi kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena, kiwa narejea kwake ndipo ninatambua ananikumbuka.
Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wapendwa watazamaji wangu, tunaendelea na somo hili kiongozi, hususan katika mambo ya kiroho. Pendwa mtazamaji wangu, tumekuwa na jambo kubwa sana kuhusiana na somo hili, na Niseme wangapi wanaendelea kubarikiwa na masomo haya? Oh, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kwa sababu nitapoona vijana mnanyosha mikono, naamini kwamba hata katika vituo mbalimbali, katika mikusanyiko kadha wa kadha, na wenyewe wanaendelea kubarikiwa kama mnavyobarikiwa nyinyi hapa. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Somo hili ni kubwa kwa sababu kiongozi, wapendwa watazamaji wangu, nitoe wito kuwaombea viongozi wetu, kuwaombea sana, na tuwakumbuke katika sala zetu na katika maombi yetu, kwa sababu Mungu amewainua wawe mahali pale. Wanakutana na changamoto nyingi sana, nyingi sana, na wanahitaji faraja, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji pia kuwaombea hawa viongozi. Shetani amekodoa macho kwa viongozi wetu wa kiroho ili kuwasukuma na kuwageuza mioyo yao, ili akifanikiwa hapo basi watu wengi waweze kupotea. Kuwaombea sana viongozi wetu ni karama ambayo Mungu amewapa, ila pia shetani naye anazunguka zunguka ili kuhakikisha kwamba kuwatumia hao basi watu wengi wapotee, watu wengi wapotee sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tumejifunza habari za viongozi kama Suleiman, jinsi Mungu alivyomuinua na akamjaza hekima kama alivyoomba, akampa uwezo, akampa nguvu. Tumejifunza, tumeona mwisho wake Suleiman aliinuka, lakini kwa kutozingatia yale mausia, amri za Mungu, neno la Mungu, alipotoka na Mungu anasema nitaulalua ufalme wako kwa sababu umeabudu miungu mingine, umezivunja sheria zangu na maagizo yangu, na kwa sababu hiyo umeniletea ghadhabu, na kwa sababu hiyo ufalme wako utagawanyika. Mpendwa mtazamaji wangu, kosa la kuabudu miungu mingine, kosa la kuvunja amri za Mungu, kuzipuuzia ni hatari. Mungu alimwambia Musa, na Musa alitambua sana kwamba huyu Mungu wetu ni mwema, mwenye upendo wa ajabu sana, na akawaambia wana wa Israeli, ili tusimwasi Mungu wetu anayetupenda, anayetujali, anayetunyeshea mvua, anatupa chakula, mahitaji yetu, tena ametuumba, ametuweka katika dunia hii katika hali njema sana, ili tusimwasi. Basi amri hizi muwafundishe watoto wenu, muziandike katika miimo ya milango, mziandike katika vibao vya mioyo yenu, mutembeapo, mulalapo, muongeapo, muweze kukumbushana habari za amri za Mungu. Yote hii ilikuwa Musa anawaweka wana wa Israeli wajihami na hila za shetani, na hila za shetani. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie Mungu wetu ndiye aliyetuumba, hakuna mwingine, ni huyu Baba yetu wa mbinguni ambaye kwa upendo wake wa ajabu amejidhihirisha katika hali ya ubinadamu ambayo ni Yesu Kristo. Amejidhihirisha ili tumwelewe Mungu tunayemtumikia ni yule aliyejidhihirisha katika umbo la kibinadamu ambaye ni Yesu Kristo. Kumbe tumwamini, tumpende, tumtumikie, tutii sheria zake, tuwe makini kabisa.
Na maagizo yake. Ndiyo usalama wetu, ndiyo usalama wetu. Na wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba unaona jinsi gani huyu Sulemani alianguka kwa sababu ya kuvunja amri za Mungu. Tunakuta tena mtu mwingine ambaye katika Biblia tumeendelea, Biblia inasema mtu wa Mungu aliagizwa kwamba unapokwenda huko kumuonya Yeroboamu mwana wa Nebati jinsi anavyofanya maovu na mabaya, lakini nakupa sharti, ukienda unaporudi usile chakula kule, usile chakula wala maji wala nini. Wewe nimekutuma kwa kazi moja, kukemea. Kwa sababu unajua kwa nini Mungu alimwambia usile chakula wala vinywaji? Mara nyingi watu tunadanganyika sana. Wakikuandalia kuku pale, mayai, pilau, vitu pale, basi unabaki unacheka cheka na kufurahi furahi kwamba watu hawa ujumbe ule ujumbe ule ambao Mungu amekutuma unakuwa umeshuka thamani yake kwa namna fulani. Lakini Mungu anataka kwamba sema neno nililokutuma, uonyeshe kwamba mimi, kwamba Mungu hajapendezwa na jambo hilo, hata chakula chenu na maji yenu na vitu vyenu mimi sili. Ndio maana yake. Na mtu anaposema kweli bwana, mpaka yule bwana hajala hata chakula chetu, basi huu ni ujumbe mzito, ujumbe mzito. Lakini ukarudi unaanza kula tena, unakunywa na kucheka nao, watu wanarahisisha ule ujumbe, unaonekana hauna maana sana, hauna maana sana. Pendwa mtazamaji wangu, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Wajumbe thabiti ambao wanatumwa na Mungu kupeleka habari njema kwa nguvu na kwa uwezo mkubwa, wametumwa, wanasimamia ujumbe huo, na watu waweze kutambua kwamba kwa kweli ujumbe huu ni mzito, na huyu mtu amekataa hata kunywa maji yetu, amekataa kula chakula chetu, japokuwa tulimwandalia vizuri. Ujumbe huu ni mzito. Ndio maana Mungu alimwambia hivyo. Lakini na yeye katika hali ya kibinadamu akaja kudanganywa na yule mzee aliyesema kwamba mimi nami ni nabii, tena Mungu amenitokea kupitia malaika. Sasa amesema eti uje ule unywe tu, wala usiwe na wasiwasi. Yeye alisahau kwamba Mungu akisema amesema. Akasahau kwamba sauti ya pili mara nyingi ni ya yule ibilisi. Alisahau hilo, na ndio maana akarudi akasema, kama Mungu amekutokea malaika, basi ngoja nirudi nile. Na watu wengi wanafikiri kwamba ukitokewa na malaika anapokuambia hata nje ya Biblia basi unamsikiliza kwa sababu amekuja katika utukufu hali ya juu sana. Unajua ndio shetani alivyo. Amewadanganya watu wengi wengi sana kwa mfumo huo, kuja katika utukufu mzuri, watu wakafikiri kwamba kweli tumekutana na malaika wa Mungu, na matokeo yake watu wamedanganyika. Wapendwa watazamaji wangu, sisi kinachotakiwa usimame katika neno la Mungu. Haleluya, haleluya, usimame katika neno la Mungu. Na tukaona hata Sauli jinsi na yeye Mungu anamwambia nenda kule ukapige, ukaue, ukateketeze, asibakie kitu chochote, kisibakie kitu kichochote. Kwa sababu watu hao wa Amaleki ni watu wabaya, wanachoma watoto, wanafanya maovu makubwa na dhambi kubwa. Hawa hawafai kuishi, waangamizwe wote, kuanzia mtoto, kila kitu, kondoo. Lakini na yeye Sauli alipokwenda akashinda ile vita, akamwacha Agagi, hakumteketeza, akaacha kondoo wanono wanono wale, akasema eti nataka nimtolee Mungu sadaka. Sasa Mungu anapendezwa na sadaka zako kuliko kusikiliza neno lake. Wapendwa watazamaji, haya ni mafundisho makubwa kwetu kwamba ishi katika ulimwengu huu, kwamba tuwe waangalifu, na tunaona kabisa kwamba kwa macho yetu sasa yule mtu wa Mungu Sulemani walishapita hao, Sauli wameshapita, lakini tunaona kwa macho yetu, tunaona kwa macho yetu udanganyifu mkubwa wa shetani. Kumbukeni, na narudia kwamba hebu kumbukeni mfalme Konstantino, yule aliyeshawishi Watu waache sabato ya Mungu. Kumbukeni sana, waache sabato ya Mungu ili siku takatifu ya ibada, wafuate siku ambayo Mungu hakuisema kabisa. Na akasema watu wakaanza kuipepea, wanaipepea wanasema, tunakumbuka ufufuo wa Yesu Kristo. Nani amekwambia? Nani amekwambia jambo hilo? Mpendwa mtazamaji wangu, amka. Haleluya. Omba Mungu akupe akili hiyo, utambue hila za shetani, hila za shetani. Lakini sasa tunaendelea tena na mfalme mwingine anaitwa Ahabu. Mfalme huyu Ahabu ni mfalme wa ajabu sana. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 29 hadi 33 tusome, kwa sababu tunaendelea kuangalia viongozi ambao wamefanya mabaya mbele za Mungu, wawe mafundisho kwetu. Wawe mafundisho kwetu viongozi hao. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 29 hadi 33 anasema, Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingelikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea. Huyu mtu ambaye Mungu anajua historia ya Mungu vizuri, anajua upendo wa Mungu vizuri, ameshuhudia mambo makubwa aliyotenda Mungu katika taifa la Israeli, anajua. Sasa amegeuka akamjengea Baali. Unajua Baali ni mungu wa Wasidoni. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Alafu tena habari za Ahabu zinaendelea katika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17 hadi 18, anasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi. Eliya anajibu, naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako Ahabu, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata mabaali. Wapendwa watazamaji wangu, Ahabu ameziacha amri za Mungu, amefuata mabaali. Na kumbukeni, amri za Mungu ndizo zile. Sasa liwe fundisho kwetu. Ahabu ameacha amri za Mungu, amefuata mabaali na kuyatumikia. Mungu alisema usiwe na miungu mingine, Ahabu akawa na miungu mingine. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, Ahabu akachonga masanamu na kuweka katika mahekalu na kuyasujudia na kuyaabudu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, Ahabu akaweka siku yake nyingine badala ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, akaweka siku yake nyingine. Ahabu akafanya mambo mabaya mbele za uso wa Mungu. Ndio maana haya maneno anasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Eliya alikuwa ni mtu mwenye kumcha, nabii wa Mungu, anayesimamia sheria, aliyebeba maagizo na mausia ya Mungu akiyatetea. Sasa wale watu ambao wamevunja amri za Mungu wakamuona kama Eliya anawataabisha.
Unajua wapendwa watazamaji, ni kweli kama umevunja amri za Mungu utaona kama wanakutaabisha, lakini omba Mungu utambue kwamba unapotambua kwamba hii ni maagizo ya Mungu, fuata. Omba Mungu roho ya unyororo, roho nyenyekevu ambayo Mungu atakusaidia ili kuyatii mapenzi yake. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, nawe umefuata Mabaali. Wapendwa watazamaji wangu, Ahabu aliacha maagizo ya Mungu, na mwisho wa Ahabu ni kuuawa katika vita. Hakuweza kumaliza muhula wake, aliuawa katika vita. Aliuawa katika vita. Kwa sababu gani? Tunaona tena Biblia inasema kwamba atakufa kama mbwa. Atakufa na mbwa watalamba damu yake, kwa sababu ya maovu na mabaya aliyoyafanya Ahabu. Wapendwa watazamaji wangu, angalia viongozi hawa. Kumbe sisi sasa kama viongozi tunatakiwa tuwe waangalifu. Twende katika sheria ya Mungu, twende katika maagizo ya Mungu, twende katika amri za Mungu, ili hizo amri za Mungu ambazo Mungu ametupatia kupitia Biblia, basi tuambie watu ukweli huu. Tusiwe kama Ahabu ambaye aliacha amri za Mungu, maagizo ya Mungu, akaanza kuabudu miungu mingine. Unajua kuabudu miungu mingine, kuabudu miungu mingine maana yake ni hii, ni kwamba unapoingiza ibada yoyote ambayo Mungu hakuiagiza. Kama Mungu alituambia katika ibada zetu tumwamini yeye katika roho na kweli, tunapoingiza masanamu katika ibada zetu, kwamba masanamu yanasimama badala ya Mungu wa kweli, hiyo ni miungu mingine. Hiyo ni miungu mingine, wala sio ibada. Ila roho ya yule mwovu imeingia ndani kukubembeleza uweze kumwabudu Mungu kupitia sanamu au kumheshimu Mungu kupitia sanamu. Ndivyo hila za shetani zilivyo. Ndivyo hila za shetani zilivyo. Kama Mungu anatuambia kwamba tusiombe kwa wafu, kama Isaya anavyozungumza, tusiombee wafu, kwa sababu mtu aliyekufa amekufa. Basi kama tunaomba kupitia wafu, mizimu, watu waliokufa tunawaombea, eti na sisi tunaamini kwamba na wenyewe wanatuombea. Hizo ni ibada zenye machukizo mbele za Mungu. Kwa maneno mengine, unaabudu miungu mingine, yani mizimu, sio Mungu wa kweli. Japokuwa unalitaja jina la Yesu, japokuwa unalitaja jina la Mungu. Unajua shetani yeye hana habari, anasema wewe litaje jina, lakini vitendo ndio vitadhihirisha. Vitendo tu vitadhihirisha. Utasema namwamini Yesu, namwamini Yesu. Unaabudu mizimu na kuombea mizimu. Wewe kweli unamwabudu Yesu? Jioji mwenyewe, jioji mwenyewe. Namwabudu Yesu, namwabudu Yesu. Unainamia sanamu na kuisujudia na kuitumikia, na wakati mwingine unaijengea sanamu isiyo na thamani ili watu waende kuiabudu mahali hapo. Wewe unaabudu Mungu wa kweli japokuwa unataja jina la Yesu? Wapendwa watazamaji, hiyo ni miungu mingine. Hiyo ni miungu mingine. Wapendwa watazamaji, Mungu atusaidie, kwa sababu ujumbe huu ni ujumbe wa kweli, unataka kutuamsha ili tuweze kuona njia ya kweli, njia ya ambayo Mungu ameiweka ili tuipite kwayo, kwa sababu Mungu anatamani tuokolewe sisi sote. Mungu anatamani sana tuokolewe, hataki mwanadamu apotee. Na ndio maana wapendwa, ujumbe huu, injili hii inapita kwa ulimwengu huu ni kwa sababu Mungu anatamani tuokolewe. Tumekosea sawa, lakini sasa Mungu anataka tutubu na kuacha njia hizo na kufuata njia ya kweli, njia ambayo itatupeleka uzimani. Haleluya! Haleluya! Ahabu amewekwa kama fundisho katika kizazi hiki. Ahabu amewekwa katika Biblia kama fundisho katika kanisa la siku za mwisho. Siku za mwisho, unajua Yesu atakuja mpendwa.
Atakuja kulichukua kanisa lake, atakuja kuchukua watu wake. Je, atakutukuta tuko tayari? Sasa Mungu wetu, ndio maana kupitia Yesu Kristo anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili ili kila mtu aaminie na kubatizwa apate kuokoka. Apate kuokoka. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, injili hii ni kuwafanya watu waweze kuleta mabadiliko makubwa. Hakuna mahusiano ya ibada ya kweli na sanamu. Hakuna. Hakuna mahusiano ya ibada ya kweli na misa za wafu. Hakuna. Wapendwa watazamaji, hakuna mahusiano yoyote. Ibada ya kweli na baki ibada ya kweli, na ibada za masanamu kama zile ambazo Ahabu alikuwa anazifanya, hizo zinawapelekea watu kuabudu miungu mingine. Shetani ni mjanja sana, mwenye hila. Anatumia jina la Yesu ili sisi tuendelee kuabudu sanamu. Anatumia jina la Yesu ili sisi tuanze kuabudu siku nyingine badala ya siku ya Sabato ambayo Mungu ameiweka katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu. Mungu wetu atusaidie, Mungu wetu atujalie, Mungu wetu atuokoe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna mfalme mwingine anaitwa Mfalme Manase. Mfalme Manase ambao utampata katika kitabu cha Wafalme wa Pili 21 mstari wa kwanza hadi wa 16. Na yeye tunaona habari zake. Uone mambo ambayo Mungu alikuwa akiyachukia sana. Anachukia sana Mungu wetu. Ibada ambazo hawa viongozi ambao waliendekeza ziliwapoteza watu wengi, na Mungu anasema watu wangu wamepotea kwa sababu ya viongozi hawa ambao wamewapotosha watu wangu. Wamewapotosha watu wangu. Ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, kiongozi ni mtu wa kumwombea sana. Anasimama badala ya Mungu kama wakili na mwanadamu. Huyo shetani anamkodolea macho ili kumpoteza na yeye, alafu kupitia yeye watu wengi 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 sana waweze kupotea. Sasa katika kitabu cha Wafalme wa Pili pale 21 mstari wa kwanza hadi 16 anasema Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 55 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Hefsiba. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Mambo gani ambayo Manase aliyafanya mabaya machoni pa Bwana? Anasema sawa sawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipoharibu Hezekia baba yake. Akamjengea Baali. Huyu Baali jamani, huyu Baali ni hatari sana. Wafalme wengi wa Israeli walianguka, sijui kulikuwa na ushawishi gani. Unajua ibada za uongo zina mivuto. Ndio niwaambie kwa nini ibada za uongo zina mivuto mikubwa sana. Na mara nyingi kwenye ibada za uongo mahali pametengenezwa, unaweza kufikiria kwamba huu ni mlango wa mbinguni. Pamenakishiwa vizuri, harufu ya uvumba inapulizwa mahali pale. Watu wanakwenda kwa unyenyekevu mkubwa sana. Na jinsi palivyotengenezwa ni mvuto mkubwa sana. Kumbe watu wengi wanaamini kwamba mahali hapo ni lango la mbinguni. Unajua shetani anajua sana vivutio. Anajua sana vivutio. Vivutio. Ili aweze kuwakumba watu wengi sana. Hata sisi zamani tulipokuwa tunatega ndege, tulikuwa tunavyotengeneza mahali pale, mahali ambapo tunataka ndege aje aweze kunaswa, tunaweka pumba pumba nyingi sana pale, alafu na vijidudu dudu vidogo vidogo, vipanzi vile tunaviweka karibu karibu pale.
Ndege anapokuja pale anajua kwamba hapa ni mahali pa chakula, anasogea, anasogea, anasogea. Wewe umekaa kwenye kichaka pale, alafu unajua sasa amekaa mahali penyewe, unavuta mtego. Unachomoka kwenye kichaka kwenda kushika yule ndege. Hivyo ndivyo hata shetani alivyo. Ameweka mazingira kuwavutia watu. Ibada ya Baali ilikuwa na mvuto mkubwa sana, na watu walikuwa wakimiminika sana. Kulikuwa na mambo mengi yenye mivuto na sikukuu nyingi mahali hapo, ibada za Baali. Ndio sasa, kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipoharibu Hezekia baba yake, akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu. Ashera, ikumbukeni hiyo, kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia, maana yake malikia wa mbinguni. Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana. Unaona, nyumba ambayo Mungu ameiweka mahali ambapo sheria zake na maagizo yake yamewekwa, watu wanakwenda kumwabudu Mungu wa kweli. Sasa huyu Manase badala yake akaleta madhabahu ya Baali ndani ya jengo la Bwana. Ndani ya jengo la Bwana akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana. Ndivyo tunavyoingiza masanamu mahali tunapomtaja Yesu, tunajenga madhabahu ya Baali ndani ya nyumba ya Mungu. Tunapofanya misa za wafu ndani ya kanisa la Mungu linalolitaja jina la Yesu, tunafanya hivyo. Tunapofanya hivyo, wapendwa watazamaji, tunaabudu mabaali, tunaabudu miungu mingine, miungu mingine. Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana, napo ndipo alipopanena Bwana, katika Yerusalemu nitaliweka jina langu. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa mbili za nyumba ya Bwana. Akampitisha mwanawe motoni, kwa sababu ibada hizi za mabaali ilikuwa wanatoa sadaka watoto. Wanatoa sadaka watoto. Ona jinsi Mungu ambavyo hapendezwi na ibada hii. Akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyoifanya ndani ya nyumba ambayo Bwana alimwambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyouchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli nitaliweka jina langu milele. Unaona, aliingiza masanamu ndani ya nyumba ya Bwana. Wala sitawapotosha Israeli miguu watoke katika nchi niliyowapia baba zao, wakiangalia tu na kufanya sawasawa na yote niliyoyaamuru na kwa kushika torati yote niliyowaamuru mtumishi wangu Musa. Walakini hawakusikia. Naye Manase akawakosesha wafanye mabaya kuliko mataifa Bwana aliyowaharibu mbele za wana wa Israeli. Yani aliwakosesha watu wengi, kiongozi huyu. Watu wengi aliwakosesha. Mpaka ilifika mahala afadhali hata watu wa mataifa kuliko ibada zinazoendeshwa katika Israeli katika kipindi hicho. Bwana akanena kwa watumishi wake, Bwana akanena kwa watumishi wake manabii akisema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda amefanya machukizo haya na kutenda vibaya kuliko yote waliotenda Waamori waliokuwa kabla yake, naye akawakosesha Yuda kwa sanamu zake. Kwa sanamu zake. Masanamu haya ni masanamu halisi, yanawekwa ndani ya kanisa, ndani ya hekalu, na watu wanakwenda kuyaabudu na wanayapigia magoti na kuyaheshimu na kuyapaka mafuta. Haya masanamu yamesimama badala ya Mungu. Wakati mwingine haya masanamu inaweza kuwa sanamu ya Yesu na tunaipigia magoti. Ule ni mti. Yesu hatuwezi kumfananisha kama sanamu. Wapendwa, Biblia inasema kama unataka kumwabudu Mungu, unamwabudu katika roho na kweli peke yake, katika neno lake Mungu.
Ndio tunamwabudu Mungu, lakini si kupitia masanamu. Na ndio maana haya anazungumza hapa 12, sasa kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, angalia, nitaleta mabaya ya Yerusalemu juu ya Yuda, hata mtu asikiaye masikio yake yatawasha yote mawili. Nami nitawatupa mabaki ya urithi wangu na kuwatia mikononi mwa adui zao, nao watakuwa nyara na mateka kwa adui zao, kwa sababu wametenda yaliyo mabaya machoni pangu, kunikasirisha tangu siku ile walipotoka na baba zao katika Misri hata leo. Na Manase akazimwaga damu zisizo na hatia nyingi sana, hata alipokuwa ameijaza Yerusalemu tangu upande huu hata upande huu, zaidi ya kosa lake aliyowakosesha Yuda, kutenda yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Wapendwa watazamaji wangu, huyu ndiye Manase aliyefanya maovu. Lakini tusimshangae Manase leo hii na sisi tuliobeba madaraka kama viongozi kama Manase. Je, tunaabudu masanamu? Tunaabudu miungu mingine? Tumeyaweka ndani ya kanisa? Tunafanya misa za kuombea watu waliokufa mizimu? Tunafanya hivyo? Wapendwa, lazima tujioji, tusishangae Manase alifanya mambo mabaya, wakati sisi wenyewe leo hii tumeingiza masanamu ndani ya makanisa yetu, ndani ya hekalu la Mungu. Tunavunja sabato ya Mungu, tunafanya mambo ambayo tunaona hayaendani na Biblia, mambo ya ajabu sana. Unajua wapendwa, Ashera au neno lingine ni Ashtoreth, ilikuwa jina la Mungu aliyeabudiwa katika nchi ya Syria na maeneo yote ya Kanaani. Ndio Ashera alikuwa ni kimungu kilichoabudiwa, na kimungu hicho kilikuwa kikichongwa, kinachongwa kwa mti maalumu ambao hauna majani, ni mti. Basi ule mti unachongwa, basi wanasema huyu ndio Ashtoreth. Anawekwa tu katika kaeneo kale, na watu wanakuja wanaabudu pale kile kimti, kile kisanamu kilichochongwa, ndio Ashera. Watu walijenga imani kwamba huyu ni Mungu. Alafu Mungu huyo alizaniwa kwamba ni Mungu mke, Mungu mke. Aidha Wafilisti walikuwa na hekalu la Ashera na wenyewe walikuwa na Mungu wao. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 31 mstari wa 10 anasema wakaziweka silaha zake nyumbani mwa Mashtroti, yani Maashera, wakitundika kiwiliwili chake katika ukuta wa Bethshani. Kumbe Wafilisti na wenyewe walikuwa wakiabudu Ashera. Ashera pia aliwakilisha kama mke wa Baali, mke wa Baali, mke wa Baali, Mungu wa jua, kwamba huyu ni mke wa jua, wa Mungu wa jua. Ibada zao ndio maana zilikuwa na ni ibada ambazo watu wengi walizipendelea, kwa sababu zilihusisha mambo ya uasherati ndani yake. Mambo ya uasherati. Kulikuwa na wale makuhani wa kike wa Mungu Ashera. Huyu Mungu Ashera. Kumbe walikuwa wakifanya sherehe za zinaa katika hekalu lile. Uovu mkubwa sana walikuwa wakifanya. Alafu kulikuwa na mambo ya ramli, mambo ya ubashiri, mambo ya uchawi yalikuwa yakiendeshwa katika maeneo haya. Na ndio maana Mungu aliyachukia sana. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoingiza ibada mbaya ndani ya hekalu la Mungu, tunafukuza Roho wa Mungu. Tunafukuza malaika. Malaika wanakunja mabawa yao na kuondoka mahali hapo. Mahali hapo panakuwa patupu, kwa sababu tumeingiza ibada ambazo hazimpendezi Mungu. Ibada ambazo hazimpendezi Mungu. Mungu hawezi kuhusiana na masanamu. Hata kama tunaona kama tunalitaja jina la Yesu, tunalitaja jina la Mungu, kwa sababu tumeingiza ibada mbovu, ibada za masanamu, ibada za mizimu, kuombea watu waliokufa, tumeingiza mahali hapo ibada hiyo, Mungu anaondoka. Anaondoka. Na malaika wanaondoka, wanakunja mibawa yake, mnabaki mlivyo. Mnabaki mlivyo. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo Anasema kwa nini sasa Babeli? Kwa nini mahali? Kwa sababu Babeli ni machafuko. Kwa nini sasa Babeli imekuwa ngome ya mashetani na roho chafu? Kwa nini? Mahali ambapo tulitegemea kwamba watu wanamwabudu Mungu kwa sababu viongozi wamebeba sheria, wamebeba Biblia. Sasa badala yake wameingiza masanamu, wameingiza miungu mingine, wameingiza misa za wafu, wamevunja sabato ya Mungu, wanaingiza hata maubatizo yasiyo halali katika Biblia. Mahali hapo Mungu ameondoka. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Babeli ni machafuko. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 26 28 anazungumza vitu vikuu sana pale. Kiongozi anaweza kuwa kuhani, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa askofu ambaye anawapotosha watu wasifuate kile ambacho Mungu amekisema katika Biblia. Bahati nzuri Biblia hii wapendwa ni ya Wakristo wote. Wakristo wote. Hii Biblia ni ya Wakristo wote tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Ezekieli 22 mstari wa 26, angalia hawa viongozi. Anasema makuhani wake wamehalifu sheria yangu. Kama Ahabu, alafu Manase, Sulemani. Hawa wote walikuwa ni makuhani wa Mungu. Hawa wote walikuwa ni viongozi Mungu aliwategemea wafanye mambo mema. Anasema makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Wametia unajisi, uchafu vitu vyangu vitakatifu. Kwa sababu unapoleta ibada za sanamu unatia uchafu kwenye vitu vitakatifu vya Mungu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu hawa viongozi, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Wanasema kuleni tu vitu vyote, panya kuleni, nguruwe kula, mradi usitapike mpendwa, kula, tumeokolewa kwa neema. Wakati watu wanapata magonjwa kutokana na vitu hivyo ambao viongozi wamewaambia mule, watu wanakufa kabla ya wakati wao, wakati Biblia inasema usile vitu hivyo. Na ndio maana anasema wameshinda, anasema hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao, hao viongozi, hao makuhani, hao wachungaji, hao watu tunaoamini, wamefumba macho yao, wamefumba macho yao, wasiziangalie sabato zangu, wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Mungu amechafuliwa kwa sababu siku takatifu yake imeondolewa na makuhani, imeondolewa na makuhani hao. Mungu anasema nimenajisika, nimechafuliwa. Maana yake ni kwamba Mungu ambaye alitakiwa kuheshimika sasa haheshimiki tena, kwa sababu sabato yake inaonyesha kwamba yeye ni Mungu muumbaji aliyeumba vitu vyote. Sasa imeondolewa. Sasa maana yake ni kwamba kama imeondolewa, hakuna anayetambua kwamba Mungu ni muumbaji, kwa sababu sabato ndiyo inaojulisha kwamba Mungu ndiye muumba wa vitu vyote. Inampa heshima, inampa heshima. Anasema wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakilalua mawindo ili kumwaga damu, kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Wanajua ukweli, lakini wanasema Bwana, mimi nikiacha sasa itakuwaje? Watoto wangu nitasomeshaje? Nitaishije maisha haya? Maisha ni hatari. Watu wanatetea matumbo yao badala ya kutetea neno la Mungu. Badala ya kutetea neno la Mungu. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Wewe unawaambia watu kwamba tunatunza siku ya Dominika, Mungu amesema. Mungu hakusema hilo. Mungu hakusema hilo. Mungu alitaja amri yake tu kwamba tuitunze, nayo ni sabato yake. Sasa manabii wa uongo wanatumia njia za hila kuwadanganya watu wengi sana. Wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu muda umekwisha, Mungu atusaidie sana, atusaidie sana, kwa sababu Mungu wetu anahitaji viongozi wasimamie sheria yake. Anahitaji viongozi wasimamie neno lake. Anahitaji viongozi wasimamie maagizo yake na mausia yake. Hao ndio viongozi nao wataka. Pendwa mtazamaji wangu, sasa nataka nikwambie tufanye mabadiliko sisi viongozi. Tufanye mabadiliko sisi makuhani. Tufanye mabadiliko makubwa kufuata neno la Mungu, wenda tukaokoa maelfu maelfu ya watu. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie nifanye mabadiliko kama kiongozi? Mungu akubariki, Mungu akubariki. Ona mikono yote hiyo. Mungu awabariki kwa sababu nyinyi wanafunzi mtakuwa viongozi. Haleluya! Haleluya! Tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba. Tunasema asante Mfalme, asante mwenye uweza, uliyetufunulia mambo makubwa. Baba tusaidie, kwa sababu tunakutana na changamoto kubwa kama viongozi. Tunaomba Baba uwe upande wetu, utupatie moyo wa kuyatii mapenzi yako, maagizo yako, neno lako, tufuate, kwa sababu wewe Bwana unataka tufanye hivyo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Asante sana kwa utulivu wako mtazamaji, tunakushukuru sana kwa sababu tumekuwa na wewe tangu mwanzo na mpaka sasa hivi tunaelekea kufikia tamati ya matangazo. Asante sana kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kwa namna yoyote ile, aidha kwa kutuma ujumbe wako kupitia nambari yetu ile ya simu ambayo tulikutajia hapo awali, lakini vile vile kwa wewe ambaye umepata kutuma ujumbe wako kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, vile vile YouTube pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa nafasi hiyo mtazamaji. Basi tutaendelea kusoma ujumbe wako sawa sawa kabisa na vile ambavyo umeweza kushiriki na sisi. Asante sana Makrina, karibu.
Naam, hilo ndio lilikuwa somo linalohusu hatari kubwa kwa kiongozi.
Naam, naam.
Unajua viongozi ndio kila kitu katika jamii yetu. Ndio maana somo limekuwa refu refu kweli kweli.
Ya, kabisa.
Hawa ndio watu ambao wanapoteza wengine lakini pia wanaongoa wengine.
Ya.
Kwa hiyo naamini kiongozi yeyote yule ambaye alikuwa ameenda kinyume sehemu yoyote ile atabadilika.
Naam. Ni matumaini yangu pia mtazamaji umejifunza vya kutosha na umepata kuelewa vema juu ya kile ambacho Mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuletea hapa kwa usawa sawa kabisa na vile ambavyo somo liliandaliwa. Si hatuna la ziada, basi tukutakie usiku mwema, au kuna lingine?
Hapana.
Basi usiku mwema.
Kwako pia.
Asante mtazamaji, kwa heri, tukutane wakati mwingine.
Wito wenye baraka.